Kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Imeandikwa, wewe Mungu ndiwe Mungu unipae nguvu za kupata utajiri. Kwa sababu hiyo, kwa jina la Yesu nahitaji ile nguvu ya kumiliki na kumiliki na kutawala juu ya uso wa nchi, maana nimezaliwa ili nitiishe, ili nimiliki, ili nimiliki juu ya uso wa nchi. Ndio maana Mungu umenipanda katika majira haya, umenipanda kwa upya, na kwa sababu umenipanda mimi ni mpya, ninatoka na baraka zangu, ninakwenda na baraka zangu, ninakwenda na umiliki wangu, ninakwenda na ule uhuru wa maisha yangu na kumiliki kwangu kwa jina la Yesu. Endelea kumwomba Bwana kwa jina la Yesu. Amekupanda kwa upya, amekupanda kwa upya katika uso wa nchi, amekupenda upeo akakupanda, na kwa sababu amekupanda unauendea uhuru wako kwa jina la Yesu. Ninaenda kwenye uhuru wangu, maana nimepandwa kwa upya, nimepandwa kwa upya, nimepandwa kwa upya juu ya uso wa nchi, juu ya uso wa nchi.
Lebo sakaraka mosa. Reko shabrakata kalamara. Weza basa prakata barabusia.
Kwa sababu hiyo ninauendea uhuru wangu, ninachipuka na utajiri, ninachipuka na uhuru wa utajiri, ninachipuka na uhuru wa afya, ninachipuka na uhuru wa baraka za rohoni na za mwilini kwa jina la Yesu.
Reko shanta brakosa blekosa prekamara dalasa.
Ninachipuka kwa upya, ninachipuka kwa upya, ninachipuka kwa upya, maana nimepandwa mimi, maana nimepandwa kwa upya. Ninatoka kwenye umaskini, ninatoka kwenye magonjwa, ninachipuka na baraka zangu, ninachipuka na uzima, ninachipuka na heshima, ninachipuka na utajiri kwa jina la Yesu.
Reko saeto seheko shama.
Ule uhuru wa maisha yangu, ule uhuru wa maisha yangu na kumiliki kwangu vinakwenda kuanza kwa upya, na mimi ni mtu mwingine katika jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, natangaza katika ulimwengu wa roho kwamba mimi ni mpya, kwamba mimi nimepandwa, na kwa sababu hiyo mimi ni mtu mwingine, asiwepo wa kunitabisha, kwa maana nachukua chapa za Kristo, yeye aliyenipanda kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sichukue chapa za Kristo, asiwepo wa kukutabisha, maana umepandwa kwa upya na unachipuka kwa upya katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninachukua chapa za Kristo, asiwepo wa kunitabisha, maana nimepandwa kwa upya. Ninautangazia ulimwengu wa roho, mimi nimepandwa kwa upya, na kama nimepandwa mimi ni mpya, ule uhuru wa maisha yangu na kumiliki unakwenda kukamilishwa sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hakuna mizimu ya kunitabisha, hakuna mashetani ya kunitabisha, hakuna waganga wa kunitabisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mimi nimepandwa kwa upya, sitatabishwa na awaye yote. Nimezichukua chapa za Kristo katika madhabahu ya TFI kwa jina la Yesu. Mimi ni mpya, natangaza mimi ni mpya, natangaza mimi ni mbarikiwa. Uhuru wangu ni uhuru kamili, uhuru mbali na dhambi, uhuru mbali na vifungo, uhuru mbali na umaskini, uhuru mbali na huduma yangu ambayo Mungu amenikusudia kuifanya kwa jina la Yesu. Hakuna kikwazo juu ya huduma, hakuna kikwazo juu ya elimu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila kizuizi kinachosimama mbele yangu kuzuia uhuru wangu, uhuru wangu wa baraka zangu na maisha yangu na utajiri wangu, kwa jina la Yesu, hicho kizuizi na kiharibu, hicho kizuizi na kisambaratisha, hicho kizuizi na kipangua, na kipangua, na kiharibu, na kisambaratisha, na kibomoa. Bomoka, bomoka, bomoka. Kizuizi chochote kinachosimama mbele ya maisha yangu kuharibu uhuru wangu na umiliki wangu, kizuizi dhambi, kizuizi magonjwa, kizuizi mapepo, mashetani na mizimu, wachawi na washirikina, kwa jina la Yesu, vizuizi vyote na vikataa na viharibu na visambaratisha katika jina la Yesu. Amen. Mshangilie Bwana.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu,
Inua mikono yako juu. Sema kwa jina la Yesu, katika mwaka huu nitaishi kama Mungu anavyotaka na alivyoachilia maagizo juu yangu, ndiyo nitakayoyaishi.
kwa jina la Yesu, katika mwaka huu nitaishi kama Mungu anavyotaka na alivyoachilia maagizo juu yangu, ndivyo nitakavyoishi.
Ninakataa uchawi, nakataa kukontroliwa na wachawi, sitaongozwa na waganga, sitaongozwa na nguvu za giza.
Kataa uchawi, kufuatiliwa na wachawi, sitaongozwa na waganga, sitaongozwa na nguvu za giza.
Kwa jina la Yesu nitaishi kwa uhuru wangu kama Mungu Kama Mungu anavyotaka, kama Mungu anavyoniongoza, kama Mungu anavyoniongoza.
Jina la Yesu, nitaishi kwa uhuru wangu
Emkiri kwa sauti, sema kama Mungu anavyoniongoza. Sema tena, kama Mungu anavyoniongoza. Kuanzia leo hii, kwa jina la Yesu, ratiba ya wachawi naikataa, ratiba ya waganga wa kienyeji naikataa, ratiba ya mapepo naikataa, ratiba ya mizimu ninaikataa, ratiba ya majoka ninaikataa, ratiba ya majini ninaikataa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaishi kwa uhuru wangu, ninaishi kwa uhuru wangu kama Mungu anavyotaka. Emkiri maneno hayo kwamba unaishi kwa uhuru wako kuanzia leo kama Mungu anavyotaka. Ratiba za mapepo majini hazitaingia kwenye biashara, kwenye ndoa, kwa watoto hazitaingia. Hakuna mchawi atakayekuamulia maisha, wala mganga atakayekuamulia maisha, wala pepo atakayeamulia maisha yako. Ishi katika neema, ishi katika ile nguvu na ile uhuru wa maisha yako. La makata blaka usama baba mosha karama sapa raka mosha tableka manda bledia ribo saka breka taraba baba raba shaka parada baba.
Kwa jina la Yesu.
E Bwana, ninatembea katika maagizo yako, ninatembea katika yale ulionituma, natembea katika yale ulioniagiza. Huo ndio uhuru wa maisha yangu. Hakuna mchawi atakayeingilia uchumi wangu, hakuna mchawi ataingilia watoto wangu, hakuna mchawi atakayevamia nyumba yangu, atakayevamia huduma yangu, atakayevamia afya yangu. Hakuna pepo wala joka wala mganga wala jini atakayeingilia biashara zangu, huduma yangu. Kwa jina la Yesu nitaishi kama Mungu anavyotaka, naishi kama Mungu anavyotaka, natembea kama ulivyopanga, naishi kama Bwana ulivyopanga, naishi kama Bwana ulivyopanga, natembea kama Bwana ulivyotaka. Kwa jina la Yesu hakuna kuharibu ratiba hiyo. Huo ndio uhuru wangu, ninaumiliki, ninaumiliki, ninaumiliki kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rakamanda breka tararaba yarebo shakaramanda barababa
Wangu, ninamiliki uhuru wangu,
rakamanda breka sakamanda bregada riba sapa.
mamlaka ya jina, ninaumiliki uhuru.
Sema Baba mbinguni kwa sauti, sema Baba mbinguni, kwa jina la Yesu ninaomba yale yote uliyoyaagiza kwangu kama baraka, ushindi, afya njema, kuinuliwa, vitimie kwenye maisha yangu.
Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, jina la Yesu, ninaomba yale yote uliyoyaagiza kwangu kama baraka, ushindi, afya njema, kuinuliwa, timie kwenye maisha ya Yesu.
Muomba dakika chache kwa ajili ya mambo hayo. Rakamanda breka tararaba shamarada baba msi.
Jina la Yesu, ninaomba kwa habari ya yale yote ambayo Mungu umeyakusudia yatimie kwenye maisha yangu, yatimie kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa nguvu za Mungu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kama Mungu alivyonikusudia, yale yote aliyoyapanga, yale yote Mungu anayoyataka yatimie kwenye maisha yangu, yatimie kwenye maisha yangu, yatimie kwa jina la Yesu, yatimie kwa damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, yote yatimie, yote yatimie kwa jina la Yesu. Kila kusudi la Mungu lazima litimie kwenye maisha yangu, lazima litimie kwenye maisha yangu, lazima litimie kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila kilichopangwa lazima kitimie. Mpango wa Mungu lazima utimie, kusudi la Mungu lazima litimie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila kilichopangwa lazima kitimie, lazima nikiishi, lazima kiishi ndani yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Nipitapo uvuli wa mauti Bwana, gongo lako na fimbo yako vinanifariji Bwana. Umenifanya wa thamani, umenitoa matopeni,
Haleluya. Tunaingia ombi la nne, tunaenda kuvua vazi la maombolezo na roho ya uzito. Amina. Tunavua vazi la maombolezo na roho ya uzito.
umenifanya hodari.
Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila aina ya mavazi, kila aina ya mavazi ya uharibifu niliyovalishwa mwaka uliopita, leo ninayavua, leo ninayavua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninavua mavazi, mavazi ya umaskini, mavazi ya magonjwa, mavazi ya kudharauliwa, mavazi ya kukataliwa, mavazi yote ninayavua, ninayavua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila aina ya vazi niliyovalishwa
Sitalia tena.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, mavazi ya maombolezo ninayatoa kwangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kalabasaka blegada leblo shaka blekamanda rade likabraka tabrekamara baba oya bashaka blekamanda rabasaka bradia rabababasaka pa.
Sitatabika tena, sitalia tena, sitahuzunika tena kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nasema mwaka sitalia kwa sababu ya elimu ya watoto wangu, sitalia kwa sababu ya uchumi wa maisha yangu, sitalia kwa sababu ya afya yangu.
Navua hayo mavazi, navua hayo mavazi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, navua hayo mavazi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, mavazi ya maombolezo ninayasambaratisha kwa jina la Yesu.
Ninakataa kuwa mtu wa kuomboleza, sitakuwa mtu wa kulialia. Ile vazi la kuomboleza naliondoa, nalivua vazi la kuomboleza katika jina la Yesu Kristo.
Nakataa kulia, nakataa kuhuzunika, nakataa kuhuzunika kwa jina la Yesu.
Nasema mwaka huu sitalia kwa sababu ya kujenga nyumba yangu, sitalialia kwa sababu ya mtaji wa biashara, sitalialia tena kwa sababu ya kuendesha maisha yangu.
Ndani ya mwaka huu lazima niwe na kicheko kwa jina la Yesu. Navua hayo mavazi, mavazi ya madeni navua kwa damu ya Yesu, mavazi ya kukataliwa navua kwa damu ya Yesu, mavazi ya kuchukiwa navua kwa jina la Yesu, navua kwa damu ya Yesu.
Nakataa kwa mtu wa kuomboleza. Lile vazi la maombolezo naliondoa, lile vazi la kuomboleza ninaliondoa.
Ninasambaratisha, nasambaratisha, nasambaratisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Niliomboleza mwaka jana, imetosha.
Navua hayo mavazi, mavazi yote, mavazi ya kulia, mavazi ya kuhuzunika natoa kwenye maisha yangu, navua kwa damu ya Yesu, nayasambaratisha kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Niliomboleza mwaka juzi, imetosha. Nililia mwaka jana, imetosha. Mwaka huu sitalialia tena. Lile vazi la maombolezo nalirarua, nalichanachana, nalichoma kwa moto, nalichoma kwa moto, nalichoma kwa moto.
Sitaishi nayo ndani ya mwaka huu, sitalia tena, sitahuzunika tena, sitalia tena, sitatabika tena kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Lile vazi la kuomboleza ulionivalisha kwa muda mrefu, leo ninalivua.
Navua hayo mavazi, navua hayo mavazi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Mimi sitalia tena. Nasema sitalia kwa ajili ya ada, sitalia kwa ajili ya nyumba, sitalia kwa ajili ya afya, maana nitaishi katika furaha.
Navua kwa Yesu, navua mavazi haya, mavazi yote ya maombolezo haya kwa jina la Yesu.
Yale maombolezo nayakataa, lile vazi la maombolezo ninalichoma kwa moto.
Watoto wangu navua hayo mavazi ya maombolezo kwenye familia yangu, navua hayo mavazi ya maombolezo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Lekabala gadahandoshi rekamanda brekatama yabrakata paradeka yama rabashata brekamara baba oya mashaka ramale baba baba.
Sitahuzunika tena, sitalia tena, sitatabika tena, sitakataliwa tena. Navua hayo mavazi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Sitalia kwa sababu nimekosa pesa ya kodi, maana nitaipata. Kuomboleza ni mwisho.
Mavazi hayo ninayasambaratisha, ninayavua, ninayavua, ninayavua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Sitalia kwa sababu ya mafarakano, sitalia kwa sababu ya mafarakano na magomvi. Yale maombolezo leo nayakataa. Sitakuwa mtu wa kulialia tena, sitakuwa mtu wa kulia tena.
Navua hayo mavazi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila mmoja omba, omba sehemu hii maanisha. Naona kuna wengine mnaacha kuomba.
Kwa damu ya Yesu,
Omba, kataa uzito. Leo ni siku yako, omba.
mavazi
Jifunze kuwa mwombaji, jifunze kuwa mwombaji.
navua hayo mavazi, mavazi ya kuhuzunika, mavazi ya kuhuzunika, mavazi ya ninayatoa, ninayavua, ninayavua, nasambaratisha kwa damu ya Yesu.
Lakamalabasakapa. Hatuhitaji ulie tena. Walikufanya kila mwaka unalia, sina kodi, sina hela mtaji, oh, sina hela, sina nini. Hapana kulia.
Mavazi ya kuishiwa viwango vya pesa walivyoniwekea, navua hilo vazi, navua hilo vazi kwa viwango vya pesa walivyonipangia, navua kwa damu ya Yesu, navua kwa jina la Yesu.
Lile vazi la maombolezo ni mwisho. Bwana akakuvika vazi la furaha. Omba, ondoa vazi la maombolezo. Ramashakalamanda rabasaka lebo degasa lebo shatabre kamarababasia rakamoshatabre kamaradaba.
Mavazi ya kuhuzunika, mavazi ya kukataliwa, navua kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mavazi ya kuaibishwa, navua kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Emsema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu kila mmoja, sema kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo hii nakataa kulia, nakataa kuomboleza kwa sababu ya maisha magumu, kwa sababu ya umaskini, kwa sababu ya kukosa mtaji.
Kuanzia leo hii nakataa kulia, nakataa kuomboleza kwa sababu ya maisha magumu, kwa sababu ya umaskini, kwa sababu ya mwaka huu sitakosa, mwaka huu sitapungukiwa, mwaka huu sitaombaomba, mwaka huu sitalialia, kwa sababu Bwana ananivalisha vazi la furaha, lile vazi la maombolezo nalivua, nalichoma moto, ninalikataa, sitaomboleza tena kwa jina la Yesu.
Mwaka huu sitakosa mtaji, mwaka huu sitapungukiwa, mwaka huu sitaombaomba, mwaka huu sitalialia, kwa sababu Bwana ananivalisha vazi la furaha. Lile vazi la maombolezo nalivua, nalichoma moto, ninalikataa. Sitaomboleza tena kwa jina la Yesu. Yale mateso yaliyoniliza mwaka jana, yaliyoniliza mwaka juzi, nasema leo nayakataa, leo ninayakataa.
Yale mateso yaliyoniumiza mwaka jana, yaliyoniumiza mwaka juzi, nayakataa, nayakataa.
Naliondoa vazi la maombolezo.
Nakataa sitembei na hicho kilio tena, hicho kilio tena, sitembei na hilo vazi tena.
Sitembei na hicho kilio tena, sitembei na hicho kilio tena, sitembei na hilo vazi tena. Leo ninalivua kabisa, leo ninalivua kabisa.
Leo ninalivua kabisa, leo nalivua kabisa, sitalia kwa sababu ya ndoa, kwa sababu ya mafarakano, kwa sababu ya kuachika, kwa sababu ya kuachana.
Sitalia kwa sababu ya ndoa, kwa sababu ya mafarakano, kwa sababu ya kuachika, kwa sababu ya kuachana. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, sitalia tena, sitalia tena.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, sitalia tena, sitalia tena.
Mkataa kulia kwa sababu ya uchumi wako, kwa sababu ya ndoa yako, kwa sababu ya afya yako.
Nakataa kulia kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yale mateso mwaka jana kataa.
Nakataa kulia kwa sababu ya kwa sababu ya uchumi wangu, nakataa kulia, nakataa kuomboleza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mwaka huu hamna kulia, hamna kuhuzunika, hakuna maombolezo. Nguvu ya Mungu imeshushwa kwa ajili yako. Hakuna kuomboleza. Kataa kabisa kuomboleza, kataa kabisa.
Nakataa kulia, nakataa kuhuzunika kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Yale mateso yatakupata. Omba, omba kwa bidii, omba kwa bidii, omba kwa bidii.
Nakataa kulia, nakataa kuomboleza,